Fuse Technology 101, it's your tech DJ Sma 255 hapa hapa SnS. WhatsApp imekuwa sehemu kubwa sana ya mawasiliano yetu and kila kukicha wanakuwa wanafanya maboresho, ila kunapokuwepo na maboresho ya msingi ni wajibu wa DJ Sma kuwachambulia wanafuse. DJ Sma ndiko kwa ajili ya wanafuse, na wanafuse nimeona wengi sana wanakuwa naomba niongelee na niwaeleweshe jinsi ya kutumia WhatsApp polls. Ni nini WhatsApp polls na ni jinsi gani unaweza kuitumia, tuipitie pamoja. Yes, najua kwamba Telegram ilikuwepo muda mrefu, lakini hapa tuongelee Telegram, tunaongelea WhatsApp. So let's stick to the topic. Kwenye groups, let's say za familia, za kazini, za vikoba, za projects au group ya aina yoyote, WhatsApp polls imeleta uwezo wa members kupiga kura. So mkiwa mna jambo mnahitaji watu wafanye maamuzi, mnalipigia kura na iko very simple. Let me show you. So unaingia let's say kwenye group yenu, then ukishaingia let's say kwa mwanangu hapa, unaona hichi kidude cha attach kama kipini unakibonyeza. Ukiangalia hapa chini kabisa unakuta imeandikwa polls, unaingia kwenye polls. Alafu unaandika juu, unaandika question. So mfano nauliza twende Masaki au Mbezi, alafu chini unaweka options. So ya kwanza ni Mbezi, ya pili ni Masaki. Hiyo ni option ya kwanza. Option ya pili unaweza ukaongeza hata majibu zaidi ya pale, hata majibu matano. So unaweza ukaandika Masaki, Mbezi, alafu ukaongeza ya tatu kwamba au sehemu tofauti. Alafu hapa chini ina options, allow multiple answers, ruhusu mtu aweze kutoa majibu zaidi ya moja. Au unaweza ukaiondoa hiyo kwa kubonyeza hapa kwamba mtu anatakiwa atoe jibu moja tu, then unatuma. So inatokea kama hivi. So let's hapa imetokea, mimi nikibonyeza Mbezi pap inaonesha moja. Nikibonyeza na Masaki inaonesha, au sehemu tofauti inaonesha. Alafu sasa hapa nimetolea mfano, let's say watu wamepiga kura tofauti, unaweza ukaingia kwenye view votes, unaangalia nani vote mmoja, ukavote mmoja, ukavote mmoja. So kwenye group sasa hivi watu mtakuwa na uwezo wa kuchagua jambo kwa kulipigia kura. Naomba mwana Fuse, ingia, jaribu WhatsApp polls, then tukutane kwenye comment section.
It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, on my YouTube channel DJ Sma 255. Social media zote au platform zote natumia DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.